Basi kufika Oysterbay, jalada ilivyohamishiwa pale ilikuwa tayari asubuhi alfajiri.
Mm.
Basi kila mtu akaandika maelezo yake sasa. Ikawa tata, yani tumewekwa pamoja lakini hatuongei.
Na wale washikaji wale maaskari sasa
Yani na wale askari, wale jamaa, wale wanajeshi. Ikawa hatuongei tena. Kila mtu amekaa kimya.
Mm.
Yani kama kila mtu vile ana hasira zake au ana mambo yake kichwani.
Mm.
Basi kila mtu amekaa kimya, kila mtu amekaa kimya. Basi kila mtu akaandika maelezo yake, kila kitu kwa jinsi alivyoona. Maki nilikuwa ni mimi, kuna wale vijana ambao walikuja baadaye baada ya mimi kuacha pale, nikamwambia baada ya mimi kwenda kwa JD pale. Kwa kila mtu kwa upande wake kaandika maelezo kila kitu, ikawa amebaki mtu mmoja tu kuandika maelezo ambaye ndio ni yule rafiki yetu ambaye alikuwa na Swetu kwenye gari kabla na marehemu, kabla ya pigo.
Swetu kabla ya ile issue ya kupigwa, yani alipopigwa sinasikia kwamba baada ya ugomvi aliondoka.
Yeye aliondoka marehemu. Mimi sitaki kuongelea huko kwa sababu hiyo ataongelea yeye.
Yeye mwenyewe. Okay, basi.
Kwa sababu siwezi kukoti kitu ambacho mimi sikuwepo wakati kwenye gari.
Yeah. Ukijui vizuri.
Mimi nasema kwa upande wangu kwa jinsi nilivyoona.
Mm.
Huko kwingine sitaki kuingilia, nisije nikazua mambo mengine ambayo
Okay. Hayahusu.
hayahusu. Yes.
Mm. Kwa hiyo ukaandika maelezo baadaye.
Nikaandika maelezo, ilikuwa tayari mchana yani, tayari yani mpaka mchana yani kuanzia ile siku
Hiyo Jumapili sasa mchana, si ndio? Hiyo Jumamosi, kwa Jumamosi mchana.
Jumamosi sasa mpaka mchana hiyo.
Okay. Wakati sasa baada ya maelezo, kwa hiyo wale watu wale maaskari walikuwa wangapi hadi mnafika pale kituoni Oysterbay?
Walikuwa watu watatu.
Walikuwa watatu. Lakini wakati huku ugomvi unatokea walikuwa wangapi?
Walikuwa wanne.
Ina maana walikuwa wanne, kwa maana kwamba wawili walikaa nyuma na Swetu ambaye walimweka katikati. Alafu
Kwanza walikaa nyuma watatu baada ili wamdhibiti. Baada ya kumdhibiti, yani kuhakikisha kwamba amesha loki milango kila kitu, ndio mmoja akatoka pale, yani akatoka sita nyuma akaja kuendesha gari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ikawa watu wanaume watatu, mwanamke huyu mmoja.
Mmoja. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo walikuwa jumla wanne wale maaskari.
Wanne. Lakini polisi pale walikuwa watatu.
Okay.
Mmoja hakuwepo, sikuelewa ameelekea wapi au alishukia wapi.
Lakini ile gari yao walikuwa nayo tayari.
Hiyo tayari alikuwa nayo.
Na pale polisi ilikuwepo.
Ilikuwepo.
Okay.
Na ndio ilikutwa kwa sababu walimvua marehemu nguo, alibaki uchi.
Mm. Mm.
Kwa na hata zile nguo zilikutwa ndani ya ile gari.
Ndani ya ile gari. Ah.
Inavyosemekana nguo zilikutwa ndani ya ile gari, nguo zile zile ambazo mimi ninazijua, zile ambazo marehemu alivaa mara ya mwisho.
Kwa hiyo labda kwa kwamba iliishia hapo. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mmewaacha mikononi mwa polisi, mkaenda hasa hospitali kwa ajili ya labda kumuona, kumcheki mgonjwa wenu.
Sasa kufika hospitali, mimi kama mimi sikuenda hospitali kwa sababu muda wote nilikuwa nahitajika polisi.
Mm. Mm. Mm.
Muda wote nilikuwa nahitajika polisi. Sikuenda, mimi kazi yangu nilikuwa ni kupiga simu tu, jamani vipi mnaendeleaje?
Mm.
Kuna kipindi nikawa nataka kwenda hospitali. Nikapiga simu, jamani vipi anaendeleaje? Oh, hali mbaya. Nataka kuja kumuona jamani, naambiwa oh, huku haruhusiwi kuingia mtu. Yaani ukija wewe utabaki kwenye benchi.
Mm.
Au ndugu wenyewe unabaki kwenye benchi. Wewe kama unataka kuja kukaa kwenye benchi njoo. Na mimi tangu ile usiku wake nimekesha mpaka mchana sijalala.
Mm.
Yaani ilikuwa nikikaa kwenye benchi hivyo utaona nasinzia, yaani nasinzia usingizi.
Yeah.
Kwa nikasema nisiende. Kumbe ndo siku ile ndo tutoka.
Okay, labda sasa kuna kwa mfano Beni, sikia, jikaze basi, acha hiyo. Unasikia? Unasikia Beni? Sama nani jipe nani, piga moyo konde. Piga moyo konde Beni. Piga moyo konde Beni. Eh? Beni, piga moyo konde. Piga moyo konde Beni. Unasikia? Piga moyo konde. Piga moyo konde tumalizie interview yetu samani. Najua kweli inauma na uchungu nini, lakini piga moyo konde. Sha.
Sorry. Labda unawaambiaje sasa kwa mfano wasomaji, kuna baadhi ya wasomaji kama walikuwa na comment za ajabu ajabu, walikuwa nafikiri hawajaelewa issue nzima kwamba umehusikaje. Labda unawaambiaje hao kwa wasomaji waliokuwa wanaleta comment ambazo kwamba walikuwa hawaelewi, yani wanatoa comment tofauti na jinsi wewe ulivyohusika kwenye tukio.
Unajua
Mm.
wao hawana uchungu kama mimi.
Mm.
Mimi na uchungu, sio tu mtu wangu wa karibu na amekufa na tukio linatokea naona kwenye macho. Kwa hiyo watu wasiongee kuongea vitu ambavyo havipo. Umeona eh? Mimi nilitumia yani uwezo wangu mimi wa kufukuza ile gari, lakini wao labda walichonishindia mimi ni akili ndogo sana ya kuacha kumpiga baada ya mimi kuniona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaridhika kwamba yuko salama kupelekwa polisi.
Salama na anapelekwa polisi yako.
Sio salama kwa ajili ya bani, hapana, yuko salama kwa ajili ya kupelekwa polisi.
Mm. Mm.
Lakini kama wangekuwa wanampiga mimi pia, yani niko pale naulizia wanaendelea kumpiga, hilo ni jambo jingine ambalo hata mimi nisingekubali.
Mm.
Umeniona? Lakini baada ya mimi kufika pale, kipigo kikasimama.
Simama.
Na yani wakanihakikisha kwamba huyu yuko salama kwa ajili ya kupelekwa polisi. Na hata marehemu mwenyewe baada ya kuniona mimi akaridhika kwamba sasa yuko katika hali ya usalama. Na ndio maana akaniambia mimi kwamba Beni nifuate polisi, wewe nifuate mimi polisi. Kama ingekuwa marehemu yani anahisi kwamba hali hii itakuwa mbaya, angeniambia yani chochote kingine, lakini marehemu mwenyewe alikuwa ananiamrisha mimi niende polisi, nimfuate nyuma. Lakini wale mimi walichonishindia mimi ni kupiga shortcut ambayo mimi sikuiona, kwa sababu wamevizia mimi na wakati na kwenda kuimbilia gari, wao wakawa wameshaondoka. Kwa hiyo mimi mpaka nafika kwenye gari na wacha nageuza gari, kwa sababu nilikuwa nimepaki pembeni ya barabara, nageuza gari na wafuata, tayari walikuwa wameshapata advantage kama ya dakika 2, kama dakika 3. Unajua kwenye gari dakika 3 unaweza kufika hapa, sijui hata sema na wapi, kama kilomita 1 unaweza kukimbia kwa dakika 2-3.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaniacha pale, lakini kama light kama wangenyosha ile barabara ya Morocco, mimi ningewapata of course kwa mwendo ambao mimi nilikuwa nakimbia, hata kama wangekuwa na gari aina gani.
Mm.
Kwa watu wasiongee tu imadi wanaongea, oh si sio nimeshindwa kutoa msaada. Msaada ni kwamba mimi nilipofika pale kipigo kilikuwa kimesha kuisha. Kwa hiyo wamenilaghai mimi pale. Mimi naweza nikasema wamenilaghai kwamba hawampigi tena na kwamba wanamchukua kumpeleka polisi.
Mm.
Mimi nilichukua nang'ang'ania, nauliza jamani, tatizo ni nini?
Mm.
Wao wachukua wanashikilia wanasema tatizo utakuja kulifahamu Oysterbay.
Polisi.
Twende sasa hivi Oysterbay ukajue kama unataka kujua nini kimetokea hapa. Namuuliza marehemu, baada ya upande wa kuuliza kwa upande ule wa wanajeshi, nikamuuliza marehemu tena, Swetu ni nini? Marehemu mwenyewe hakunijibu tatizo ni nini. Unajua hapo watu wanashindwa kuelewa.
Mm.
Hakunijibu tatizo ni nini zaidi ya kuniambia hao wananipiga mimi bila sababu, huko wanafuta damu.
Damu.
Kunipiga mimi bila sababu. Beni njoo kituoni. Namuuliza tatizo ni nini, nije kituoni haya. Lakini tatizo ni nini ili nipate kufahamu?
Mm.
Maana mimi nilikuwa nataka angalau nipate picha
Mm.
kwamba tatizo lilikuwa ni nini. Labda yeye mwenyewe kalikoroga, tuweze kusuluhisha kilaba kiungwana pale, ama kama kuna kitu kimetokea chochote kinachomhusu yeye kukisababisha kama binafsi, tuweze kuongea kiungwana pale, tuweze kumalizana.
Mm. Mm.
Lakini kama mtu marehemu mwenyewe hakuniambia mimi tatizo ni nini,
Sasa.
umeona, hakuniambia mimi tatizo ni zaidi ya kuniambia mimi nifuate Beni Oysterbay, nifuate nyuma ya gari Oysterbay, na ndicho nilichokifanya.
Mm.
Nimefuata gari nyuma. Bahati mbaya wao wameniacha pale tu, wamenivizia wakati mimi naondoka tu kulifuata gari, na wao hapo hapo kaondoka kwa mwendo ule, wakala hapa American Chips, mimi nikanyosha, wakanipotea.
Okay basi. Nashukuru hata kwa maelezo haya kidogo, nafikiri wasomaji watakuwa wameelewa ni nini.
Watu wajaribu kuelewa, sio kila mtu anazungumza tu.
Yeah. Nafikiri wataelewa kwa kupitia hii, wataelewa vizuri. Kama kuna kingine zaidi basi tutafanya interview nyingine. Asante Beni kwa ushirikiano wako.
Okay, nashukuru sana.
Haya.